Dunia.
Atatubu.
Yaani atakuwa mchungaji na kuanza kuhubiri Injili na kuwasihi kwani majambazi wenzake wote waache.
Adhabu zao zikoje hizo mpaka unaniambia jambazi sugu yoyote yule duniani akipelekwa katika hizo adhabu lazima atanyoka?
Yaani kwa adhabu za kule, yani kwa adhabu ndogo tu kama niliopewa mimi. Kuna hicho chumba. Hicho chumba maana kule ni kiza. Hiyo sehemu yani sehemu ni kiza tupu. Kwenye chumba nilichoingiza mimi, yani chumba wakati nafungua ile yani geti sasa la kuingilia kwenye hicho chumba. Ndani kulikuwa kuna funza. Yaani funza, si unajua funza? Funza wanene, funza wamejaa chumba kizima. Au funza walikuwa kama wamelala hivi. Mlango unapofunguliwa tu ndio unaona kama wanaanza kutembea. Sasa mlango ulipofunguliwa nikaa nimesukumwa kwa ndani. I say wale funza wanakudandia mwili mzima. Yaani wanakuja mpaka puani. Ukisema upige kelele wanaingia mdomoni. Ukisema upanguse hivi sasa kama ndo unawaongeza yani. Kwa wanafanya kama wanakung'ata, ni funza wa ajabu, yani funza sio wa design gani. Unawekwa pale kwa muda kadhaa, masaa kadhaa unatolewa. Ukitolewa kuna kama beseni fulani hivi la maajabu la kishirikina limejaa damu. Damu ya moto yani. Ukitolewa kule kwenye adhabu unaingizwa mule. Ukishaingizwa kwenye ile damu ukitoka wewe mpya. Yaani unarudi kama ulivyokuwa mwanzo yani. Huna kovu, una nini, una nini. Unaulizwa vipi? Utafanya tena makosa? Pale lazima kivyovyote lazima utasema bwana siwezi kurudia tena kosa kama hili. Kama ukikuona bado mbishi wanakuingiza tena. Mimi nilivyoingizwa mara moja kwa ile adhabu nilikuwa nimeipata, na ndo adhabu ndogo sana kwa mema ya onyo, na kwa sababu kwa wema nilivyokuwa nafanyia, kwa kazi zao nilivyokuwa nafanyia vizuri, kwa ile ndio ilikuwa ndo adhabu ndogo sana kwangu mimi.
Ya onyo
Maana kuna watu wanapewa adhabu kubwa sana mule, yani tofauti na mimi. Kwa hiyo nikawa nimepewa onyo kwa siku ile kwa design hiyo. Basi nikatoka pale nikapewa off. Yani off ya kurudi duniani ya kukaa wiki moja. Kweli nikawa nimerudishwa duniani. Kurudi duniani basi ikabidi niendelee na kazi yangu ya gereji. Siku hiyo nimeenda gereji pale, watu wakaanza kushangaa, mbona siku hizi huonekani? Kwa adimu. Nikamwambia bwana nipo tu, mambo mengi. Gereji, vijana wenzangu wa gereji wananiuliza, mambo mengi? Nikamwambia mambo mengi tu sasa hivi. Kwa hiyo tumekaa pale kweli. Baada ya muda mfupi kama nusu saa hivi ikatokea gari Level 4 mpya nzuri, yani Level 4 imetulia, rangi kali nini. Kuja mpaka pale, kuna mzee anashuka kwenye Level 4. Yule mzee kuangaliana, yani wakati ananiangalia na mimi namwangalia macho kwa macho, nishamuona huyu mtu, yani ni mtu ambaye ana nguvu kama za kwangu mimi. Yani naye ni mshirikina kiufupi.
ambaye alikuja hapo garage.
Yeye ambaye amekuja hapo gereji. Kwa mzee ni mshirikina pia. Kaa tumeangaliana pale, akaniita kijana njoo. Kasogea mpaka pale. Kaniambia vipi, hemu chukua funguo, jaribu gari yangu angalia na tatizo gani. Si unaweza kuendesha gari? Nikamwambia naweza. Nikachukua, na ukiwa fundi mzuri wala haina haja kutembea umbali mrefu kwa kujua tatizo kwenye gari. Ukitembea hapa na hapo tu. Kwa hiyo nilipotoka nao nje tu pale nikachola, nikarudi nayo gari ndani. Nikamwambia mzee, tatizo nishalijua. Basi sawa, nikaitengeneza pale gari ile. Ikapona vizuri, akanilipa hela pale. Sasa alipotaka kuondoka akaniambia, ile kijana njoo. Nikaenda tena, akaniambia kijana, na mazungumzo na wewe. Nahitaji twende nyumbani kwangu sasa hivi. Nikamwambia faza, kwa sasa hivi hapo siwezi kutoka. Kwa sababu pale haturuhusiwi kutoka, yani kwamba tofauti na kwenda kufanya kazi, maana alikuwa ameniita tu kimaongezi kwake. Kwa pale hauruhusiwi kutoka, ni bila kwenda sehemu kufanya kazi. Kutoka tu hivi hivi huwezi kutoka. Kama hapa haturuhusiwi kutoka, labda kwa baadaye muda wa kufunga. Basi sawa, akaacha namba pale. Muda ukifunga, muda wa kufunga ukifunga tu nipigie, nitume gari, kuna gari ije kufuata hapo. Nikasema basi sawa. Sikujua kwamba nataka aongelee nini. Japokuwa nilimuona kabisa kwamba yeye ana nguvu pia za kichawi, ila sikutilia sana maanani.
Ulijuaje kama ana nguvu za kichawi?
Macho tukiangalia na machoni tu waga tunajuana yani.
Yaani ukimwangalia tu, ukikutana naye mtu macho kwa macho tu.
Macho kwa macho, yani
Unapima, unajua kabisa huyu sio mtu wa kawaida.
sio mtu wa kawaida, awe mchawi, mtu mwenye nguvu kweli, yani mtu mwenye imani ya Mungu, nguvu kweli. Pia unajua.
Mwenzangu na mimi tu hapa unaona huyu mwepesi tu.
Mtu kwa kawaida mwepesi, mwepesi na kupuliza tu dakika sifuri. Basi kweli kakaa pale gereji mpaka muda ulipofika, nikampigia yule mzee simu, kweli gari dakika sifuri ikaja pale, ikatuchukua mpaka kwake. Mzee kufika kwake ana mjengo mkali, ana mjengo wa adabu. Fika mpaka pale, kufika tu pale getini, nilipoingia tu ndani, mzee kanikaribisha kwa furaha sana. Kabla hata kuingia ndani kwake, mzee akaniambia kijana twende hivi. Kanizungusha kwenye parking yake ya magari. Mzee ana magari mengi, ana mafuso, ana magari ya kutembelea haya makali. Kanizungusha sasa, nashangaa huyu mzee vipi? Unajua
Anakuonyesha utajiri wake nyumbani kwake.
utajiri wake kiufupi, yani mtu ambaye nikashindwa kumuelewa kwa muda ule, ila sawa, kwa sababu nilikuwa nishafika, nikawa naangalia tu, akanionyesha hii ndo mali zangu, hapo ndo kwangu, magari yangu hayo yote. Yana magari mengi, yana maskeni, maskeni mengine hapo watu wanaendesha. Karibu karibu ndani, karibu ndani. Nikaingia sasa paka ndani. Sebuleni kwake nikaona kuna meza ndefu imepangwa viti kama 15 hivi. Kuna vinywaji mezani. Kashangani kama kuna kisherehe fulani, yani kama kipati fulani hivi. Sasa sijaelewa, nikamwambia mzee, kwani kuna nini? Akaniambia hamna, karibu tu, kaa hapo. Nisikie hapo nyumbani. Kwani nimekaa naye pale napiga naye story. Baada ya muda mfupi kuna vijana wakaingia. Vijana ambaye yani vijana kama mimi, vijana wenzangu wakawa wameingia. Walipoingia pale akakaribisha, karibuni. Akaanza kusema sasa, bwana huyu kama nilivyowaambia kijana mwenzenu atakuja, akashakuja huyo hapa.
Kulikuwa na vijana wengine hapo wangapi?
Yaani hapo kuna vijana walikuwa 14. Na mimi wa 15 na yule mzee mwenyewe kwa 16. Yaani vijana ambao wanafanya
Kumbe vile vitu vyote vilikuwa vimepangwa pale, vilikuwa kila kiti kimoja kina mwenzake.
yaani kila kiti kina mwenyewe, yani kina mtu.
Kina mtu.
Vilipangwa kwa idadi.
Sawa.
Kwamba kwa hiyo na kijana niliyoambia atakuja ndio huyu. Huyu kijana atakuwa kijana mwenzenu, mtafanya naye kazi. Mzee pale pale akatoa funguo akaniambia, ile gari nilikuwa nimekuonyeshea kule, kuanzia sasa hivi ni gari yako kijana, utafanyia kazi gari ile. Nikashangaa pale sasa pale, maana nilipigwa na butwanga.
Bila kufahamu ni kazi gani.
Yaani ndio sasa ndo ananiambia sasa pale kwamba ile gari nakukabidhi, gari ni ya kwako ile. Mimi najua ni dereva mzuri, kwamba utaendesha gari vizuri, na katika vijana hao chagua nani atakuwa tani boy wako, yani itakuwa mtu wa kushoto.
Alikupa funguo ya gari kubwa.
Ya gari kubwa kabisa yani. Skeni ya kutembelea yani kwamba Zambia wapi. Sasa nikashangaa mzee vipi? Amejuaje kama mimi labda dereva naweza kwenda kuendesha gari labda kutoka hadi Zambia wapi? Maana hata leseni alikuwa hajaniuliza kama leseni nayo vipi. Sasa mzee kajua jua vipi? Ila sikutaka kujaji sana, nika pia na furaha sababu nilipata kazi. Nikamwambia sawa, nikaipokea tu ile funguo. Akaniambia chagua hapo kijana mwenzio. Yeye akawa ametoka kidogo. Sasa nikaona vijana wenzangu wanachangamkiana wenyewe, ila katika wale vijana nilivyokuwa nimeangalia nikazidi kuna kitu kukigundua zaidi. Wale vijana wote walikuwa wana ring, yani bangili zile za kishirikina zile.
Bangili za mkononi.
Hata vijana wengi wanapenda kuzivaa saizi au Masai zile.
Zikoje hizo?
Kuna
Kutoishawaivaa na mimi bila kufahamu.
bangili fulani hivi zipo kama za gold gold hivi, silver, yani kuna za aina nyingi, ila bangili zingine zinakuwa kama za chuma yani. Mara nyingi sana wanapenda kutumia wachawi zile, ila vijana wengine sasa hivi wanapenda kuvaa kama fashion bila kufahamu maana yake.
Bila kufahamu. Kumbe kuna vitu vingi tunavitumia vya kishirikina bila kujua.
Ni vitu vingi sana ambavyo
Na kwa nini sasa vinauzwa? Wanaouza nao ni washirikina au inakuwaje? Mbona vinauzwa tu mtaani afu watu wananunua?
vile vinauzwa kwa maana, ila sasa kwa sababu watu washafanya fashion, yani kwamba mtu umeona fulani kavaa na wewe unataka uige, unaenda unanunua unavaa. Yule
Ni moja kati ya vitu ambavyo vipo huko kuzimu.
ni mojawapo kati ya vitu vilivyokuwepo kule. Basi nilivyoona vijana wote wale wana bangili wote, na yule mzee pia alikuwa nayo pale, nikaa nishapata maana kwamba ni kweli kwamba nilivyomsoma yule mzee ni mshirikina kweli, alikuwa ni mshirikina kweli. Baada ya muda mfupi mzee akarudi pale. Kwa tukawa tumeongea vizuri pale, lakini kuna maswali nikamuuliza, sasa mzee, Sawa, umenikabidhi gari, hatujakubaliana bei wala nini. Akaniambia sio na shida kijana, tuongee vizuri. Uenda kapumzike tu, unaenda na ufunguo wako. Sawa, sawa. Akamwambia sawa. Akanikabidhi kijana mmoja pale, akaniambia chagua au nikukabidhi yote. Akaniambia kijana yote tu mimi nitafanya naye kazi. Akanikabidhi kijana mmoja pale, nikatoka. Kweli baada ya siku tatu gari yetu ikapata mzigo. Kusafirisha, kweli tukasafirisha vizuri mzigo. Tukarudi tukampelekea sasa mzee hesabu. Tukampelekea yule mzee hesabu, yule mzee akaanza kuuliza maswali sasa. Vipi kijana wako unamuonaje huyo? Yaani ule sasa utingo wangu sasa ule. Ule ambaye anakaa kushoto. Nikamwambia mbona yuko sawa tu? Yuko sawa kabisa. Yaani inamaanisha yani hujanielewa bado? Nikamwambia mbona yuko sawa mzee? Na mbona yupo fresh tu mchangamfu. Hamna, kuna kitu ambacho anacho. Kuna kitu chochote umeona ambacho kavaa mkononi? Nikamwambia nimeona kavaa bangili. Na sio yeye tu. Vijana wote wale uko hujaona wamevaa bangili kama ile nilovaa mimi. Nikaona kweli wote wamevaa. Basi ni hii ni sharti. Yaani ni sio ombi. Akafanya sasa kama kuniamrisha sasa yule mzee kwamba vijana wangu wote mimi lazima wavae bangili, hizi bangili. Ukiwa mfanyakazi wangu mimi lazima uvae.
Kwa hiyo sasa mzee, kumbe vijana wake wote hao walikuwa na hizo bangili yani hapo, na yeye anakulazimisha na wewe uvae bangili.
Vijana wake wote walikuwa wamevaa zile bangili. Kwamba yeye yani kivyovyote alikuwa anataka na mimi nivae ile bangili ili niwe mmoja, yani niwe kama vijana wake. Swala ile bwana mimi kwa kweli nilikataa. Nikamwambia mzee, mimi siwezi kwa kweli kuvaa hizo bangili. Mbona nimeenda vizuri safari yangu nimerudi salama tu. Hakijatokea kitu chochote. Akaniambia bwana ndo ulinzi wangu. Kwa hiyo lazima uvae. Mzee akawa mkali kweli kwa kuforce kwamba nivae. Mimi nikakataa. Akaniambia sasa sikia nikwambie, nakupa nafasi nyingine. Fikiria vizuri hilo swala. Kweli tukakaa pale mpaka tukapata tena mzigo. Tukasafirisha. Tulivyorudi mzee naye alikuwa amesafiri, hatujaonana naye. Tukapata tena mzigo mwingine. Tukawa tumesafirisha. Tulivyorudi tena tukamkuta mzee yupo. Tukampa hela zake pale. Mzee akasema vipi, maana muda mrefu sana kijana unaonekana unadharau sana. Unadharau hata mimi bosi wako. Akamwambia hamna mzee. Kama bora tumeenda tumerudi salama mzee. Akasema wewe kijana kwanza jeuri sana. Siku zote hizi unakaa unafikiria yani mimi bosi wako nakwambia kitu kama anakubembeleza. Kwamba mzee mimi kama ndio hivyo mimi kazi nimeshindwa bwana. Siwezi. Basi sawa, niambie unanidai shilingi ngapi? Kaamba piga hesabu wewe mwenyewe nakudai shilingi ngapi? Akapiga hesabu pale kapatikana 1,400,000. Akanigea hela yako hiyo hapa.
Kwa hizo pesa kwa siku ambazo tayari umeshafanya kazi.
Kwa siku zote ambazo nimefanya.
Kumbe tayari ulianza kufanya naye kazi.
Nilikuwa nishaanza kufanya naye kazi, akawa amenipa kwamba muda nifikirie ili nivae ile bangili.
Yaani kazi umekubali lakini bangili likawa bado.
Maana hata mwanzo makubaliano alikuwa hakuniambia masuala ya bangili. Ila baada ya kwenda safari ya kwanza na akaanza kuniambia masuala ya bangili na akaanza kuniforce na kuniforce. Akapiga hesabu akanigea ile pesa. Mimi nilichofanya pale nikakaa nikafikiria, nikamwambia mzee, sikia nikwambie. Asante sana kwa hela yako. Hii hela hii naomba uchukue uongezee hela zako kwenye hela zako nyingine ukanunue bangili nyingi zaidi.
Baada ya kukulipa hiyo 1.5 milioni.
Nikainuka pale nikamwambia ununue bangili nyingine zaidi. Uendelee kuvaa wewe na vijana wako na wengine watakayekubali kuvaa, ila sio mimi. Ile pesa yake nikamwachia. Mzee akaona pale kama nimemletea dharau. Akatuma vijana wake watatu. Muda ule natoka. Ilimadi waje kunizuru. Sasa mzee alikuwa anajua labda mimi poa poa sana. Nilichofanya pale mimi nikageuka nikanyoshia mkono nikapiga kama radi. Wale vijana wote wakaanguka chini. Walipoona vile wengine wote wakasogea nyuma. Mimi huyo nikatoka zangu nikaondoka zangu. Kuanzia siku hiyo yule mzee hakuja tena pale gereji.
Sasa nataka kufahamu kuhusiana na huyo mzee. Huyo mzee yeye alikuwa ni nani na lengo la wewe kukulazimisha kuvaa bangili ni nini, na mpaka kukupa kazi tu hivi hivi mtu amekukuta tu gereji kujua ya kufahamu. Yeye mzee huyo ni nani na kwa nini alikuwa anataka kulazimisha uvae hiyo bangili?
Huyo mzee unajua kwenye masuala ya ushirikina tuseme kama kuna matabaka, si niseme hivyo. Huyo mzee naye alikuwa ni mshirikina lakini ni wa upande mwingine. Yaani alikuwa ni jini wa sema falme nyingine. Naye pia alikuwa wamependa nyota yangu, ni hao wanitumie kwa nyota yangu jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo wakawa wamekuja kwa njia ile, yani kama gia kisingizio. Na kwa sababu walikuwa wanajua mimi ni dereva, Kwa hiyo wametumia gia ile ili mradi nikubali tu kuvaa nikivaa ile bangili kwamba yani niwe nimesaini, nisha saini kwa njia yao, kwa sababu wale kule kusaini kwao wanavaa bangili. Sio kama huko unatumia kitabu, kusaini kwa kutumia damu kwenye kitabu.
Ndio.
Kule tofauti ndio hivyo. Kwa Mungu wangu wa huku akawa amenisimamia, yani ibilisi wangu wa huku, yani kuzimu kwangu. Kwa amenisaidia sasa
Kwa kuna kama vyama, yani kuna watu wa majini wa upande huu, majini wa upande huu, lakini wote ni watu wa shetani.
wote ni watu wa shetani, ila kuna utofauti. Kweli sasa baada ya kutoka pale nilivyoachana naye yule mzee, majini wangu sasa ambao walikuwa wananisimamia siku zote wa kuzimu kwangu, wakaanza kuniongelesha kwamba yani una bahati sana. Sisi tulikuwa tunakuangalia tu, yani tumekaa sisi tumekaa na wewe miaka yote. Leo hii siku mbili tu, siku mbili tatu wanataka kushawishi hao kwamba uingie kwenye chama chao. Na kidogo ukubali, yani ungekubali sisi tungekupoteza.
Kumbe mchakato mzima wao walikuwa wanauona pale na vitu kama hivyo.
Walikuwa wanauona, pia walikuwa wananipima imani, wananisikilizia kwamba nitafanyaje. Ila uzuri wake ndio kama vile nilikuwa nimekataa. Kwa upande huko pia nilikuwa nimepona adhabu ya huku. Basi na kuna siku rudi nyuma kidogo, na siku nimekumbuka yani katika nguvu zangu zile ambazo za maana nilisahau siku kuambia, maana nilikuwa mimi nikitaka kwenda sehemu ilifikia stage sasa mimi silipi nauli kwenye basi.
Sasa unapita pita vipi sasa?
Yani kwa ningetaka kusafiri mimi binafsi nilikuwa na njia mbili. Naweza nikayayuka au naweza nikapanda kwenye gari nisidaiwe nauli mimi. Yaani naweza nikatoka hapa nikaenda hata mkoa mwingine, yani nikaenda free.
Bila yani konda anakuwa hakuoni pale kwenye siti panakopo, yani mtu hamna, inakuwaje?
Yani inakuwa hivi, naweza nimebeba begi yangu kabisa mgongoni, nimebeba begi. Nafika paka stendi, na konda kabisa ananipokea na begi. Karibu karibu, ingia ndani.
Kwa shangwe kabisa.
Kwa shangwe zote, kaa hapa na sita ananiwekea, nakaa, anaanza anachukua change, anachukua nani zile nauli kote. Anafika kwangu na vipi? Safi kaka. Salama. Yaani ananifurahia kabisa, anacheka kabisa, tunacheka.
Kama mnafahamiana muda mrefu.
Safi tu. Yaani kama anafahamiana ni kama vile ndugu. Ile hali ambayo inawatoa kabisa hofu wale wengine kwamba hawashangai kwamba huyu vipi mbona hadaiwi nauli? Kwamba wajua kabisa labda wanajuana. Ikawa kwa staili hiyo. Unakuta sehemu yote nikienda ni mimi nikipanda tu gari nachangamkiwa na konda, unakuta hata dereva mwenyewe hapo, yani wananichangamkia kama najuana nao. Ikawa ndo staili yangu. Na kuna siku sasa nipo stendi. Siku nataka nisafiri, nipo stendi, yani nataka nitoke sehemu nilipokuwa niende sehemu nyingine. Sasa naangalia mbele yangu hivi kuna mzee nikaa nimemuona. Huyu mzee baada ya kumuona hivi, kumwangalia naye akaniangalia. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi mtu nikimwangalia mtu akiwa tofauti namjua. Yule mzee baada ya kumuona yeye alikuwa ni mchawi. Yaani mchawi wa kawaida. Wachawi hawa kuruka ruka, wachawi hawa kuloga loga tu hawa. Wachawi wa kawaida yeye. Na mimi binafsi kwa nguvu zangu niweza kuwepo mchawi kama mchawi wa kawaida. Nilikuwa sipendi, yani nilikuwa sipendi afanye kitu chochote mbele ya macho yangu mimi.
Yaani asifanye uchawi wake mbele yako.
Uchawi wa kawaida, uchawi wa kawaida huu mimi nilikuwa si, yani nilikuwa nawakamata sana.
Yaani unawakamata wewe wachawi.
Wachawi nilikuwa nawakamata sana. Mimi nilikuwa nataka, yani nilikuwa napenda uchawi kama uchawi wetu sisi, uchawi wa faida. Uchawi wenye maendeleo. Yani hivi hao wachawi hao nilikuwa kama wanatudhalilisha. Mtu anaitwa mchawi, mchawi huna faida yoyote. Kwa hiyo mimi nilikuwa na minya minya sana hawa. Kiona anapiga sana makofi. Yaani nikikuona wewe kama mchawi nakutia adabu, mimi natembea zangu mbele. Sasa siku hiyo nikamwona yule mzee kwamba ni mchawi. Kwamba anatoka pale kuna sehemu anaenda.
Yaani baada ya kumtazama tu hivi ukajua huyu ni mchawi.
Yaani nikajua kabisa huyu ni mchawi.
Humjui hakujui.
Simjui anijui. Na baada ya kumuona akanisogelea, baada ya kuangaliana sasa. Akaniambia, kijana, naomba niache nifanye mambo yangu. Mimi sikumjibu chochote, nikawa namwangalia tu. Yule mzee kweli akapanda basi, na basi ndio lilikuwa la mwisho la kutoka pale. Akatoka pale akawa anasafiri sasa. Mimi sasa baada ya kujua vile kwamba mimi kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi naweza kujua kwamba wapi unaenda kwa kuangalia, ni kwa kuangalia tuseme kioo changu, labda niseme hivyo, au kiganja changu.
Kwenye kiganja cha mkono.
Nikiangalia najua kabisa wewe unaenda wapi, yani unafanya nini. Kwa hiyo nikaangalia nikajua wapi anaenda na anaenda kufanya nini.
Kwa yule mzee baada ya masaa kadhaa kweli, baada ya kukadiria masaa kadhaa basi litafika. Basi linafika tu, watu wanashuka tu. Yule mzee anashuka anaona pia nimesimama stendi.
Wewe sasa ulienda kwa usafiri gani? Kwa hilo hilo basi mlipanda basi moja ama wewe ulitumia usafiri gani?
Mimi niliyayuka. Na siku hiyo ndio nilionyesha maajabu mchana kweupe. Maana nilivyoyayuka na kuna watu ambao waliniona pale.
Mbele za watu.
Mbele za watu kwa siku hiyo, ndio siku ya kwanza. Ghafla niliacha watu yani midomo wazi wakishangaa nimefanya nini, maana ghafla nikawa sionekani pale. Kwa sehemu niliyokuwa nimekaa, nikayayuka pale, nikatokea kule stendi. Pia nikawa nimesimama pale kama nilivyokuwa nimesimama kule, namsubiria yule mzee. Sasa yule mzee anashuka pale. Baada ya kuniona akapiga chini mara ya kwanza. Kainuka akapiga chini mara ya pili. Akapiga chini mara tatu. Kwa kiwewe ni baada ya kuniona sasa nimefika kule.
Ghafla.
Ghafla. Na Yesu alikuwa anajua kabisa kwamba mimi ni nani. Akapiga chini mara ya tatu. Kufika pale mimi nikanyosha mkono. Alikuwa amevaa nani ilizi kiunoni. Nikachukua ile ilizi.
Yaani umemvua nguo ukachukua hiyo ilizi yake kiunoni.
Hapana, hapana. Nikinyosha tu mkono kwa mazingira yani ya kishirikina. Nikaa nimechukua tu ile ilizi na ilizi nyingine ilikuwa nayo kwenye mkono, kaifunga hapa. Maeneo ya hapa nikaa nimechukua pia.
Hapo sehemu palikuwa ni mbele za watu stendi.
Yaani stendi. Yaani hapo ni mbele za watu.
Kwa ameanguka mbele za watu na wewe unafanya hayo maajabu mbele za watu.
Yaani maajabu nimefanya mbele za watu.
I say.
Nimechukua pale, sasa watu wakawa wanashangaa kuna nini. Yule mzee akaanza kulia pale. Usinizalilishe kijana wangu, naomba unisamehe. Usinizalilishe. Nikamwambia tabia naomba iache mzee. Acha kabisa hiyo tabia. Nikaa nimemuonya na ukirudia tena siku nyingine nitachokifanya najua mimi mwenyewe. Nikayauka tena pale
Mbele za watu.
mbele za watu. Nikarudi tena kule stendi. Nikaondoka na mambo yangu. Yule mzee nikaa nimeachana naye pale. Ila uchawi kwanza siku ile mzee akawa ameacha. Nikaa nimechukua zile ilizi zake pale pale nilivyozishika pale pale nikaziayusha. Kimazingira ya kishirikina. Zile ilizi zote zikawa zimepotea, nikaondoka, nikayuka pale nikarudi nilipotoka, nikaendelea kufanya mambo yangu. Nakumbuka kuna tukio lingine hapo, kuna siku tupo kwenye basi hivyo hivyo, kwenye daladala yani. Tupenda kwenye daladala, sasa kuna watu wakawa wanabishana, maana dereva kuna muda akawa ame overtake gari akawa anayumba yumba sasa.
Hakukuwa uchawi wala hakukuwa wewe.
Hapo yani sikuwa mimi sikufanya chochote wala za kawaida tu.
Ni changamoto tu za kawaida.
Baada ya kuovertake sasa akawa dereva kama anayumba hivi. Watu wewe dereva vipi wewe? Mwingine labda mwingine sasa kuna usijue tena watu kwenye daladala kila mtu anaongea kwake. Labda mijini hiyo tena njiani saa hizi jua kali saa 7 hii. Mwingine akasema mijini unaijua bwana wewe, unaogopa majini, nyinyi mnaogopa majini, majini mnajua, mimi siogopi jini wala nini.
Abiria hao.
Abiria sasa ambaye nimekaa naye sasa siti ya nyuma kabisa.
Na kumbe mlikaa Bennett.
Bennett huyo akawa sasa ambaye anasema majini unajua mimi siogopi. Nimekaa naye nyuma nikamwambia bwana wewe jini ukimwona unamjua?
Unamuuliza sasa.
Ukimwona unamjua au ushamuona jini wewe? Ukimwona jini unaweza kuvumilia? Akamwambia jini majini. Majini nimeshaona sana mimi. Yaani watu ambao kujitapatapa muda wote. Unajua watu ambao kujiproud mbele za watu. Nikamwambia bwana jini ukiliona unaweza ukavumilia? Majini mimi nimeona sana, mimi siogopi majini. Jini nini? Unaogopa majini nini? Siogopi jini bwana. Nikamwambia kwani ukitoka hapo unaelekea sehemu gani? Yaani sehemu unaoshukia wewe, akanitajia sehemu unaoshukia. Sawa. Tukawa tumekaa naye basi, watu wakaendelea kubishana mambo yao mengine. Mimi sehemu alonitajia tu sehemu unaoshukia nikaangalia, basi nikamjua yeye ukoo wake mpaka familia yake kwenye kiganja changu nikaangalia. Yaani mazingira kwake yote nikaelewa.
Baada tu ya kukupa detail ndogo tu kwamba anakaa sehemu fulani.
Detail ndogo tu kwamba sehemu fulani. Baada ya kunitajia sehemu anakaa nikaangalia, nikaa nimefurahi tu, nikaa kimya sasa, sikutaka tena kubishana nao. Nikataka nimuonyeshe kwamba dunia jinsi ilivyo. Kweli tulishuka stendi pale, kila mtu akawa na mambo yake na mimi nikaendelea mambo yangu mengine. Nikaa jamaa nikikaa, kwa sababu tu nilikuwa nimempania, nikaa naangalia kwenye kiganja changu. Muda huo anaenda wapi? Imefika mida kama saa 1 hivi nikamwona akachukua pikipiki. Anaelekea kwake sasa. Mimi kabidi niayuke sehemu iliyokuwepo pale. Nikasogea pembeni, maana kulikuwa na watu, nikayayuka. Nikamtani, nikamovertake, nikamtangulia. Yaani anafika kwake ananikuta mimi nipo mlangoni, nimepiga kabisa na nne yani. Yaani nimekunja mikono, nimepozi kabisa, sina hata habari.
Nyumbani kwake kabisa.
Nyumbani kwake Walikuwepo watu wapo ndani kwa ndani, mlango wako washafunga. Yaani wapo kwa barazani, ila mlango wa mbele wakawa wameufunga, mlango wa barabarani. Kwa hiyo mimi nimesimama pale pale mlango hapo wapo wameufunga. Yule jamaa anashuka anatoa hela vizuri pale, mwenye bodaboda anaondoka. Sasa anaangalia hivi mlangoni anataka aingie. Aona mimi ndo nimesimama, baada ya kushika mlango ananishika mimi. Yule jamaa aisee alipiga yowe moja hilo. Uzuri wake kawa kwa nishamwahi kumnyoshia mkono. Kwa hiyo ile sauti nikawa naisikia mimi tu.
Yani umekata sauti yake.
Yaani kana nimekata haya mawasiliano, yani nimempiga stop moja hiyo.
Umepiga silent
Stop moja nzuri, yani nzuri mno. Akawa yeye anahisi anapiga kelele kwamba watu wote wanamsikia. Akawa analuka luka sasa anapiga kelele sasa kwa mshangao yeye kwa sababu mimi na yeye ndo tunajua nini kinachoendelea. Na yeye ndo anaona na mimi, watu wengine wote hawanioni. Piga kelele sasa kuna watu ambao wakawa wanapita, huyu baba fulani vipi? Akawa analuka luka tu, yani kama mtu sasa ameanza kudata fulani kwa kitu ambacho amekiona. Mimi pale pale nikayayuka. Yaani huwezi kuamini kwamba yule mtu hadi leo ninavyokuambia haongei, na akikaa dakika mbili na yani anakumbukia ile tukio, yani kwamba ninaruka luka muda wote. Anafanya kama alivyokuwa anafanya ile siku.
mpaka leo hii.
Yaani kawa kama mlemavu mpaka hivi sasa ninavyokuambia.